Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita tunaangazia miaka 60 ya Muungano katika sekta ya uchukuzi. Tunaangazia mafanikio ya Muungano katika Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini TCAA na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini ina jukumu kubwa la kudhibiti usalama wa sekta ya anga na kuhakikisha unakuwa salama. Hamza Johari ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini. Anasema anga la Tanzania ni salama na linahudumia takribani vituo 15 nchini pamoja na nchi jirani kwa ubora uliotukuka.
Mamlaka hii ina jukumu kubwa la kudhibiti usalama katika sekta ya usafiri wa anga, kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unakuwa salama, usafiri wa anga unakuwa wenye tija na ni usafiri ambao wananchi wanaweza kutegemea wanapotaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tunatoa huduma za uongozaji ndege katika anga lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likiwemo anga la juu la nchi ya Burundi. Zamani hapo tulikuwa tunatoa na anga la juu la nchi ya Rwanda, lakini mwaka jana tumerudisha anga la Rwanda kwao baada wao kuwa sasa wameshapata uwezo wa kuhudumia anga lao. Ili tuweze kufanya kazi zetu za udhibiti pamoja na kutoa huduma za uongozaji ndege, tunahitaji tuwe na mifumo mbalimbali na vitendea kazi pamoja na rasilimali watu ambao watatuwezesha sisi kutoa huduma hiyo kwa ufanisi. Na kwa upande wa huduma za uongozaji ndege, kama nilivyosema, taasisi hii ya Muungano tunatoa huduma hizo katika vituo 15, kikiwemo kituo cha Pemba, kituo cha Zanzibar, kituo cha Dar es Salaam, kituo chetu cha Mtwara, kituo cha Dodoma, kituo cha Mwanza, kituo cha Mbeya, kituo cha Iringa, kituo cha Songea, kituo cha Bukoba sasa hivi. Kwa hiyo katika vituo vyote hivi, ili tuweze kutoa huduma vizuri, ni lazima tuwe na rasilimali watu ambao wamepata mafunzo stahiki, lakini pia vile vile lazima tuwe na mifumo na mitambo mbalimbali ambayo itatuwezesha sisi kutoa huduma hizo vizuri. Kwa hiyo katika miaka hii 60 ya Muungano, na sisi tukiwa taasisi ya Muungano, tulihakikisha kwamba tuna ubora wa kutoa huduma hizo katika maeneo yote nchini na kuhakikisha kwamba huduma hiyo inatolewa kwa ufanisi na kwa usalama. Tukianza na nikizungumzia miradi mikubwa ambayo tumeifanya, ile ambayo ina sura ya kimuungano. Kwanza ni eneo la huduma za uongozaji ndege. Katika eneo hilo tulikuwa na mradi wa ujenzi wa mnara wa kuongozea ndege kule Pemba. Mnara ule ulikuwa umejengwa wakati huo wa zamani sana na ulikuwa ukitoa huduma hizo kama inavyohitajika, lakini kulikuwa na mapungufu kidogo. Ilibidi lazima tufanye maboresho ya mnara wa kuongozea ndege kule Pemba. Kwa hiyo tulitenga fedha na mradi ule uligharimu karibu kiasi cha shilingi milioni 500 za Kitanzania ili kuweza kukarabati na kuweka katika viwango vya kisasa pamoja na kuweka mifumo stahiki ili uweze kutoa huduma vizuri. Kwa hiyo sasa hivi katika uwanja wetu wa ndege wa Pemba tuna mnara wa kuongozea ndege ambao umeboreshwa zaidi na wanasema umefanyiwa reinforcement, umeimarishwa kwa maana ya kwamba unatoa huduma katika mazingira yale ambayo yanahitajika, ikiwemo na kuimarisha mifumo ya mawasiliano ndani ya mnara ule. Lakini pili, katika uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume, uwanja ule wa kimataifa, tulifanya mradi mkubwa sana, kitaalamu tunaita instrument landing system, mifumo ambayo Inasaidia ndege ambazo ziko juu ziweze kuteremka pale chini vizuri na kwa usalama. Na ni mradi mkubwa sana ambao uligharimu kiasi cha bilioni 4.6, na mradi huo umekamilika, na sasa uwanja wetu wa Abeid Amani Karume ndege zinaweza kutua vizuri katika mazingira yoyote yale ya hali ya hewa, iwe mvua, radi na kadhalika, kwa maana mifumo ile inamsaidia rubani kuweza kuteremka pale chini vizuri na asikosee, aweze kufika vizuri na aweze kupanda aondoke vizuri. Malalamiko ya wateja wetu katika uwanja ule, kwa sababu ni uwanja mkubwa na trafiki ni kubwa, yalikuwa ni kwamba kwa nini uwanja huu hauna instrument landing system na ni uwanja mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo tukasema kwamba hili lazima tulifanyie kazi. Tuna mifumo mingine ya navigation ambayo ipo pale, lakini instrument landing system kwa uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ilikuwa ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa ndege kubwa ambazo zinazotua pale, lakini na ukubwa wa trafiki ambayo inatua Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa mradi ule, wateja wetu sasa wanaridhika na huduma hiyo na wanatupa feedback za shukrani kwa baada ya kukamilisha mradi ule wa kufunga hiyo mifumo. Katika nchi yetu mifumo hiyo iko katika viwanja vitatu, kwa maana hiyo Abeid Amani Karume Zanzibar, lakini tunao Julius Nyerere International Airport na tunao katika uwanja wa Kilimanjaro kule KIA. Kwa hiyo mipango ya siku za usoni tutaangalia kama Mwanza inaweza kufaa sasa kuanza na yenyewe kufunga hiyo mitambo, kwa sababu trafiki za Mwanza zimekuwa zikiongezeka kila siku na mazingira yale ya ziwa tutakuja kufikiria huko siku za usoni.
Kisha akabainisha ubora mawasiliano katika viwanja vya ndege.
Lakini tuna miradi ya mifumo ya sauti kwa maana ya redio, mawasiliano ya redio. Marubani hawa ili waweze kuwasiliana na waongozaji ndege wanaokuwepo kwenye minara ni lazima wawasiliane, wapashane habari kupitia mifumo ya redio. Kwa hiyo inayojulikana maarufu kama VHF, very high frequency radios hizi. Kwa hiyo tumefumua na kuanza kusimika redio za kisasa zaidi. Zamani tulikuwa nayo, lakini mifumo hii huwa inaenda na wakati. Kwa hiyo ilifungwa zamani sana, wakati enzi zile tunaanza kupatapata uhuru, lakini baadaye tumeona kwamba ni muhimu tukaboresha ili iweze kuendana na wakati, na hasa baada ya kuwa tunapata malalamiko mengi kutoka kwa wateja, kwa maana ya kwamba redio zetu hizi wakati mwingine zinaingiliana na zingine, na ubora wa sauti pia vile vile umekuwa sio mzuri. Kwa hiyo tukaona ni muhimu sasa kufanya mradi huu ambao ni mradi unaogharimu takriban bilioni 31. Kwa hiyo katika mradi huu viwanja mbalimbali vya station zetu na viwanja mbalimbali itasimikwa hii mifumo na imeshaanza kusimikwa. Tuko kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo pale Pemba, kituo cha Pemba tutasimika mifumo hiyo ya VHF radio, pamoja na pale Unguja kwa maana ya Abeid Amani Karume International Airport, mifumo hiyo itasimikwa, na itakapokuwa imesimikwa yale mawasiliano ya radio kati ya rubani na waongozaji ndege yatakuwa yameimarika zaidi. Kuna mradi mwingine tuliufanya wa VCCS nchi nzima ambao na wenyewe ulikuwa unalenga katika kuboresha mifumo hiyo hiyo ya sauti na recording system. Mradi huu ambao ulishakamilika siku nyingi na tumeanza kuona ufanisi wake katika viwanja vyote nchini ikiwemo kiwanja cha Abeid Amani Karume pamoja na uwanja wetu wa ndege wa Pemba. Lakini tuna mradi mwingine wa voice recorder unagharimu takriban milioni 459 za Kitanzania, ambao wenyewe una lengo pia ya Kuweka mifumo mizuri ya kurekodi mawasiliano ya sauti na yakae muda mrefu. Kesho na kesho kutwa mtu anahitaji kujua nini kilitokea, basi unaingia kwenye mfumo huo unapata kujua hivi rubani na muongozaji ndege walikuwa wanawasiliana nini, nini kilikuwa tatizo, kama kulikuwa na tatizo au kipi kilikuwa. Kwa hiyo unaweza kwenda kuingia kule ukapata taarifa zote ambazo zinahifadhiwa kule kwa muda mrefu. Kwa hiyo mradi huu kwenye kiwanja cha Pemba itasimikwa hiyo mifumo, kwa maana ya kwamba kunakuwa na meza maalum, yani platform ambapo hizo rekoda zinasimikwa huko ndani, lakini pamoja na Unguja kwa maana ya uwanja wetu wa Abeid Amani Karume. Lakini tuna kwenye masuala ya hali ya hewa, usafiri wa anga ni muhimu sana taarifa za hali ya hewa ziweze kupatikana kwa wakati, na wanaoendesha hivyo vyombo kwa maana ya marubani watarajie nini wanapokwenda kwenye uwanja fulani, kwamba kuna hali ya hewa ipi na ajiandae vipi. Kama aende basi aende akiwa na tahadhari kutokana na taarifa hiyo ya hali ya hewa aliyopewa, au afanye maamuzi ya kuahirisha. Kwa hiyo kwa hali tulionayo, utoaji wetu wa taarifa za hali ya hewa tunatoa katika mazingira ambayo tunasema manyo. Kwa hiyo inabidi anapata taarifa hizo kwa namna hiyo. Sisi tukishazipata kutoka mamlaka ya hali ya hewa, alafu ndo tunawafahamisha. Lakini sasa tunataka kwenda kwenye digital. Maana kwenye digital, maana yeye moja kwa moja anaipata yeye mwenyewe rubani hizo taarifa, kwa maana ya kwamba tunakuwa na huu mradi unaitwa DATIS, Digital Weather Transmission System, ambayo inamwezesha sasa rubani kupata taarifa hizo kupitia mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo ni mradi sio mdogo, unagharimu karibu bilioni 1.3 na utasimikwa katika vituo vyote ikiwemo kiwanja chetu cha Abeid Amani Karume pale Zanzibar, lakini pamoja na kule Pemba, ili sasa marubani wanavyokuwa wanaruka katika anga letu waweze kupata taarifa hizi za hali ya hewa kwa njia ya kidijitali. Maana yake inarahisisha ule urahisi wa upatikanaji wa ile huduma na kwa uharaka zaidi, jambo ambalo linasaidia kufanya huduma zetu katika kuongoza ndege ziweze kuwa nzuri zaidi. Lakini kama mnavyofahamu, tulifanya mradi mkubwa wa surveillance unajulikana kama radar, na kwenye rada ni mradi mkubwa ambao uligharimu karibu bilioni 67, ambapo tumefunga mifumo hii ya rada nchi nzima, kwa maana ya kwamba kwenye kupitia vituo ambavyo rada hizo zimesimikwa inapelekea sisi kuwa na karibu takriban 100% ya kuangazia anga letu. Kwa hiyo mifumo hii tumeifunga katika vituo kule Songwe, na tumefunga pale Kilimanjaro, Dar es Salaam na Mwanza, lakini kuna extension ya kwenda Zanzibar. Ndege sasa hivi ikiingia kwenye anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu yoyote ile, hata ikiwa anaingia Zanzibar anashuka, tunaweza kumuona kwenye mifumo ya rada kupitia hizo station kubwa na hizo station ndogo, mojawapo ikiwepo hiyo ya Zanzibar pale, ambayo inatusaidia sisi kuweza kuangazia anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vizuri na linakuwa salama na wateja wetu wanaridhika. Lakini pia vile vile ilibidi tuwekeze sana kwenye mafunzo ya wataalamu, na kwenye mafunzo ya wataalamu tuna mpango wetu wa mafunzo. Kuna mafunzo yale mengine yametokana na hii miradi. Kutokana na miradi ile wataalamu wetu wamepata mafunzo wote, na sisi tuna watumishi sehemu zote za Muungano, kwa maana ya huku bara pamoja na visiwani. Kwa hiyo wote wameweza kupata hayo mafunzo. Kwa hiyo ukimwona air traffic controller amekaa pale Zanzibar au Pemba, au mhandisi wa mitambo ambao tunao kule Zanzibar na Pemba, Wote hao tumewawezesha kwa kuwapa mafunzo stahiki ya kuweza kufanya hizi kazi vizuri, na wamepata mafunzo hayo kama nilivyosema kupitia miradi hii, lakini na pia mpango wetu wa mafunzo ambapo huwa tunatenga asilimia ya kutosha tu kwenye bajeti yetu kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu. Na wataalamu hao wanakubalika sehemu yoyote duniani kwa sababu mafunzo yao ni ya kimataifa na wanaweza kufanya kazi katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo mpango huu wa mafunzo ni endelevu nchi nzima na ni sehemu ambayo ni ya kimkakati katika mamlaka yetu, hata katika mipango yetu ya miaka mitano mitano ambayo tunaihuisha mara kwa mara, eneo la mafunzo ni eneo ambalo linapewa kipaumbele kikubwa kwa wataalamu wetu ili waweze kuwa na sifa. Na wakati mwingine tunawapangia vituo tofauti tofauti tu kwa sababu kama nilivyosema hii ni taasisi ya Muungano. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akafanya kazi Mwanza, mwingine akafanya Zanzibar, mwingine akafanya Mtwara, mwingine kokote kule katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya sifa na aina ya mafunzo ambayo tunawapa. Lakini na pia vile vile mafanikio makubwa sasa ni rasilimali fedha. Rasilimali fedha, bila kuwa na rasilimali fedha huwezi kufanya kazi hizi. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye mapato kwa mfano tumekuwa tukiendelea kuongeza mapato tu kila mwaka. Na sasa hivi, zamani huko bajeti yetu ilikuwa ndogo sana. Lakini leo hii tunapozungumza miaka 60 ya Muungano tunazungumzia bajeti ya bilioni 94, 93 ambayo tulikuwa hatujawahi kufikia viwango hivyo. Na unapokuwa na bajeti nzuri ya namna hii inakusaidia wewe kama taasisi kuweza kupanga mipango yako vizuri pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini yale majukumu ya msingi uweze kuyakabili na kutoa huduma. Lakini huwezi kuacha kueleza namna ambavyo tunavyosaidia nchi zingine, wenzetu, majirani wanaotuzunguka, lakini na ushiriki wetu kimataifa. Kwa mfano katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Muungano, sisi kama taasisi ya Muungano tumeweza kusaidia na mataifa mengine pia katika kutoa huduma mbalimbali za usafiri wa anga. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba ni mengi sana ambayo tumeyafanya, lakini labda niyafupishe tu kwa kutamka hayo ambayo nimefanikiwa kuyatamka. Na mipango yetu ya siku za usoni ni kuendelea kuimarisha huduma hizi za usafiri wa anga na kuhakikisha mashirika mengi yanaendelea kuja nchini. Kwa upande wa mikataba ya usafiri wa anga tumeendelea kusaini na mataifa mbalimbali ili ndege ziweze kuja kwa wingi Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, kuwe na mashirika ya ndege mengi yanayokuja hapa nchini na kuweza kusapoti biashara pamoja na shughuli zote za kiuchumi pamoja na utalii, ambapo ukiangalia kwenye shughuli ya kiutalii bila kuwa na usafiri wa anga utalii kwa kweli hauwezi ukafanyika vizuri. Na kwa upande wa visiwani bila usafiri wa anga na ndege kuweza kwenda pale kwa wingi, utalii pia vile vile unaweza ukawa unakosa sapoti stahiki, lakini na ile dhana nzima ya kusapoti ule uchumi wa bluu.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Usafiri wa anga hauwezi kukamilika kiutendaji kazi bila kuwa na taarifa sahihi na zenye ubora za mamlaka ya hali ya hewa. Dr. Ladislaus Chang'a ni kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Anasema katika miaka 60 ya Muungano mambo mengi yameimarika katika utoaji wa taarifa za hali ya hewa kati ya Zanzibar na Tanzania bara.
Sisi Mamlaka ya Hali ya Hewa katika miaka 60 ya Muungano, yapo mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika katika uimarishaji wa huduma za hali ya hewa, lakini uimarishaji wa Muungano katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kutoa huduma za hali ya hewa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi kufikia sasa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Ina jumla ya wafanyakazi wapatao 536, lakini pia hao wafanyakazi wamegawanyika kwa upande wa bara na vile vile Zanzibar. Mathalan kwa sasa hivi tuna wafanyakazi wapatao 75 kutoka Zanzibar, ambapo wapo wafanyakazi 35 wanafanya kazi Zanzibar na wafanyakazi wengine 10 wanafanya kazi Pemba, lakini wapo wafanyakazi wengine 30 ambao wanafanya kazi hapa bara. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni sehemu mojawapo ya mfano wa kupigiwa, sehemu ya kupigiwa mfano kwa namna ambavyo sisi kama taasisi tumeendelea kuimarisha utendaji kazi wetu wa kutoa huduma za hali ya hewa kama taasisi ya Muungano. Na katika hili pia wapo viongozi mbalimbali katika hii miaka 60 wamepita, ambao wa viongozi mbalimbali kutoka Zanzibar wamefanya kazi katika vituo mbalimbali hapa Tanzania bara.
Serikali imewekeza fedha nyingi katika miundombinu ya rada ili kufanikisha utendaji kazi.
Katika masuala ya utoaji wa huduma za hali ya hewa kwa ujumla, katika miaka 60 ya Muungano, Mamlaka ya Hali ya Hewa imeendelea kutoa huduma bora na huduma zetu zimeendelea kuboreshwa mwaka hadi mwaka. Nichukue fursa hii kuendelea kuishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ya uwekezaji wa miundombinu na uimarishaji wa huduma za hali ya hewa kwa ujumla wake. Hasa nikijikita katika uimarishaji wa miundombinu katika miaka mathalan miaka mitatu iliyopita, tumeona kumekuwa na uwekezaji mkubwa sana ikiwemo katika upande wa miundombinu ya rada za hali ya hewa, ambapo katika miaka mitatu iliyopita tumeweza kuwa na serikali imenunua rada mbili ambazo zilisimikwa katika mikoa ya Kigoma na Mbeya, lakini vile vile rada zingine mbili zimenunuliwa ambazo zinaendelea kukamilishwa na zitasimikwa katika mikoa ya Dodoma na Kilimanjaro. Sasa huu ni uwekezaji mkubwa sana kwa kipande hicho tu cha rada za hali ya hewa. Na ukichukulia kwamba katika Afrika Mashariki hakuna nchi yenye rada nyingi kama Tanzania. Nchi zingine wenzetu wana rada moja moja, mbili, lakini sisi Tanzania ndani ya miaka hii ya Muungano na hususa katika miaka mitatu ya mwisho hii tumekuwa na uwekezaji mkubwa sana. Na mwisho wa mwaka huu tutakuwa na jumla ya rada 7, ambapo kama nilivyosema kuna rada za awali ambazo zilisimikwa kule Mtwara, Dar es Salaam na Mwanza, lakini katika miaka mitatu iliyopita tumeona kwamba kumekuwa na rada ambazo zimesimikwa Kigoma na Mbeya, na zingine ambazo zitakamilishwa mwaka huu zitasimikwa kule Dodoma, hapa Dodoma na kule Kilimanjaro. Kwa jumla tutakuwa na rada 7 na tutakuwa na nchi ya kwanza kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuwa na rada nyingi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni katika kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma za hali ya hewa na hususa matukio, kutoa tahadhari za uhakika za matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo kimsingi yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio. Kwa hivyo hiki ni kitu kikubwa sana kwetu kama wataalamu, lakini kama taifa vile vile ni mafanikio makubwa sana. Lakini sambamba na hiyo kumekuwa na miundombinu mingine ambayo imeendelea kuimarishwa. Mathalan katika miaka mitatu iliyopita na hususan mwaka huu kumekuwa na ununuzi wa vifaa maalum vya kutoa huduma za hali ya hewa kwa ajili ya kuimarisha usalama wa usafiri wa anga. Sasa hivi ni vifaa ambavyo vinafungwa katika airport mbalimbali hapa Tanzania kwa ajili ya kumsaidia rubani kuweza kupata taarifa za hali ya hewa ambazo zitamsaidia katika kufanya safari yake, kupanga safari, kutua na kuruka. Kwa hivyo hivyo ni baadhi ya vifaa ambavyo ni vya kisasa kabisa, lakini vile vile kumekuwa na ununuzi mkubwa wa vifaa vya hali ya hewa vinavyojiendesha vyenyewe, na hivi vimeendelea kusimikwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo maeneo ya kimkakati. Hivi tunavyozungumza kuna vifaa ambavyo vinatarajiwa kusimikwa katika bwawa la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora katika eneo lile, lakini vile vile kuna vifaa Ambavyo vitaenda kusimikwa kule kwenye maeneo ya Chongoleani ambapo tuna bomba la mafuta. Kwa hiyo serikali imekuwa ikiweka huduma hizi katika maeneo ya kimkakati vile vile. Sasa hivi vifaa vinavyojiendesha vyenyewe vinasaidia sana katika kuimarisha huduma. Lakini kingine ni kwamba serikali pia imeweka mkakati wa kuimarisha huduma za hali ya hewa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hivyo tuna vifaa vipatavyo 15 vinavyojiendesha vyenyewe vinaenda kusimikwa katika vituo vya utafiti wa kilimo na hivyo kusaidia kutoa huduma bora za hali ya hewa kwa ajili ya shughuli za kilimo ikiwemo masuala ya utafiti, lakini vile vile na shughuli za kilimo kwa ujumla wake. Kwa hivyo haya ni baadhi tu ya mafanikio katika masuala ya miundombinu. Tunachoweza kuahidi, tutaendelea kuwa bora leo kuliko jana na kesho kuliko leo. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji. Mamlaka ya usafiri wa anga ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha usafiri wa anga unakuwa salama na ndiyo mdhibiti mkuu wa usafiri wa anga nchini. Serikali imewekeza fedha nyingi katika kuhakikisha anga la Tanzania linakuwa salama. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo. Kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.